Naam, stakiri awali yote, naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Enoch Momanyi. Tunaanza na habari kuwa mwanahabari wa runinga ya Citizen Jacque Maribe atafanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla kupelekwa katika jela ya wanawake ya Lang'ata baadaye. Maribe amefikishwa mbele ya hakimu wa mahakama kuu Jesse Lesiit leo asubuhi. Maribe anakabiliwa na mashtaka mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, mwanahabari huyo alishirikiana na mchumba wake Joseph Irungu katika mauaji hayo.
Mwanahabari Jacque Maribe sasa atasalia rumande kwa siku 6 zingine kabla ya kufikishwa mahakamani. Hii ni baada ya mahakama kuu kuamuru Maribe afanyiwe uchunguzi wa kiakili na kufikishwa katika gereza la wanawake la Lang'ata. Jaji Jesse Lesiit amesema kwamba hatamkubalia Maribe kujibu mashtaka kabla ya kufanyiwa uchunguzi huo.
They'll both be remanded in remand custody.
Maribe anakabiliwa na madai ya kushirikiana na mpenziwe Jowie kwa mauaji ya mwanabiashara Monica Kimani. Hapo awali kiongozi wa mashtaka Noordin Haji alisema kuwa ana ushahidi wa kutosha na hivyo basi wawili hao walihusika na kosa la mauaji. Hata hivyo, wakili wa Maribe Katwa Kigen alikuwa ameiomba mahakama kumfanyia Maribe uchunguzi wa kiakili kabla ya kupelekwa katika gereza la wanawake la Lang'ata. Anne Macharia, KUTV.